Tendo hili la kuchangia damu lina thawabu kubwa, kwa sababu katika bidhaa ambayo huwezi kwenda kokote kule ukaweka oda, bwana, mimi naomba damu kiasi kadhaa, natuma hela, au ukaenda sokoni au dukani au kuna kiwanda cha kuzalisha damu, hakuna. Vingine vyote unaweza kumtuma hata mtu, bwana, naomba ununulie huku niletee, nitakurudishia baadaye fedha yako, lakini sio damu. Mwenyezi Mungu, nafikiri wako wazee wetu hapa na ndugu zangu ambao wenyewe wamebobea zaidi kwenye dini na imani. Nafikiri Mungu hapa aliweka siri kubwa sana kwamba damu lazima binadamu mwingine atoe kumsaidia binadamu mwingine, hakuna mbadala. Unaweza tu kuambiwa kula matunda mengi, kula mboga nyingi, kunywa dawa fulani utaongeza damu, lakini bado sayansi zote Mwenyezi Mungu hajawezesha binadamu tupate utaalamu wa kusema sasa tumetengeneza damu, nenda famasi, kama mgonjwa wako kapungukiwa damu, nunua damu tuletee, tumwekee. Hapana. Kwa mimi naona zoezi hili ambalo jumuiya yetu ya Maridhiano na Amani inaliendesha lina thawabu kubwa sana. Ukitizama kwenye serikali ya awamu ya sita chini ya uongozi mahiri wa rais wetu Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, kuna maboresho makubwa na uwekezaji mkubwa umefanyika kwenye miundombinu ya afya. Na unajua binadamu yoyote mtaji mkubwa wa kwanza ni afya. Tuko hapa leo kwa sababu afya zetu ni timamu. Kwa hiyo hata zoezi hili leo ni kuunga mkono juhudi za Mheshimiwa Rais. Leo ukienda kwenye mahospitali yetu, vituo vyetu vya afya, na hata leo nikizungumza, jana nilikuwa Karatu kwenye hospitali ya wilaya pale, unaona mahitaji pamoja na maboresho yote ya miundombinu, lakini Mheshimiwa Rais kasema Watanzania lazima wawe na afya timamu ili waweze kushiriki kwenye maendeleo vizuri. Lakini bado majengo mazuri, mashine za kisasa, waganga wengi wa kutosha, lakini wanasema mkuu, lazima tujitahidi kupata damu, la sivyo hata hivi vyumba vya upasuaji vilivyo vya kisasa sana vinaweza visiwe na ufanisi uliotarajiwa. Kwa hiyo mimi niwapongeze sana jumuiya yetu ya Maridhiano na Amani kwa kazi hii kubwa ya kizalendo, lakini yenye thawabu kubwa sana kwa Mwenyezi Mungu, kwa sababu tunachangia na sisi kwa kiwango hiko Mwenyezi Mungu alichotujalia kudumisha uhai wa binadamu wake.
Na ndio maana sisi kama Jumuiya ya Maridhiano na Amani Tanzania tunaendelea kama viongozi wa dini kuhakikisha kwamba tunaisaidia serikali yetu juu ya swala zima la amani. Na hii ndiyo kazi ambayo Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania mama yetu Samia Suluhu Hassan ameendelea kuweka misingi ya amani. Wakati sisi tunazungumzia maridhiano ya kisiasa, maridhiano ya kidini, mama anazungumzia maridhiano ya kisiasa. Huu mchakato aliyouweka kafungua milango hii ya demokrasia. Demokrasia ilikuwa imefinywa hivi na kila mmoja anajua. Mama kafungua milango hiyo. Wanasiasa walikuwa hawasemi, mikutano ya hadhara ilikuwa haipo. Mama kawapa nafasi, kila mtu anasema, katoa uhuru wa kutosha. Lakini na sisi tuutumie uhuru huo vizuri. Alhurriya bila hudud junun, uhuru bila ya mipaka ni wenda wazimu. Kuna wakati tunaweza kuutumia uhuru aliyoutoa mama wa kidemokrasia tukautumia vibaya. Tuutumie vizuri. Na jambo hili Linatuleta pamoja sana, na hakuna dini yoyote iliyoharamisha muumini wake kumpa damu muumini wa dini nyingine. Narudia, hakuna dini yoyote iliyoharamisha muumini wake kumpa damu yake muumini wa dini nyingine, si Uislamu wala si Ukristo. Na hiyo tunasema ni al-insania, ukhuwatul insania, udugu wa kibinadamu ndipo unauona hapo kwamba sisi pamoja na kutofautiana dini zetu, madhehebu zetu, lakini tuna kitu kinaitwa ukhuwatul insania, udugu wa kibinadamu ambao unaturejesha katika asli moja, kullukum min Adam wa Adam min turabin, kwamba nyote mnatokana na Adamu, nyote nyinyi, na Adamu anatokana na mchanga. Hiyo ndio asili yetu, na hiyo ndiyo ambayo inatufanya kwamba tuweze leo kuchangia damu kwa pamoja, ni kwa sababu ya insania. Lau tungeangalia pengine madhehebu zetu na dini zetu, pengine mtu unaweza ukaleta dauti moja na mbili, lakini unaporudi katika insania pia unaona kwamba kumbe kuna haki kwa kuzingatia asli tuliyo nayo.
Mwaka huu kwa sisi wa Tanzania tukiwemo mkoa wa Arusha, Mheshimiwa mgeni rasmi, ni mwaka ambao tunapaswa kutafuta amani kwa bidii na watu wote. Amani miongoni na baina ya vyama vya siasa, amani baina ya serikali yetu na sisi wengine tunaoishi, amani miongoni mwa jamii mbalimbali za nchi. Ni mwaka wa uchaguzi. Mwaka wa uchaguzi, ndugu mgeni rasmi, tunachagua wote hapa, tutachagua. Naamini miongoni mwetu sio wagombea, maana sisi ni viongozi wa dini na wa mila. Sijasikia Laigwana anaenda gombea kuwa diwani. Kwa hiyo sisi tunaiombea nchi amani, lakini tuna wajibu katika nchi, maana tumepanda katika, kama ni meli ni hii hii inaitwa Tanzania. Kama kuna mmoja wetu anaitoboa, ni sharti tumshike mkono, maana ikizama twazama wote. Tunaomba serikali ifanye wajibu wa msingi, mtuunganishe. Unganisheni wananchi, waiteni watu wa vyama wanao, na chama kimoja kimetangaza kwamba kuna maandamano ya amani. Basi kama ni amani walindwe, kama ni ya kisheria waangaliwe, lakini wasilete vurugu katika nchi, maana tutakosa hii amani tunayoisema. Moja ya kazi ya chombo hiki ni maridhiano, na mimi nitoe wito kwa serikali yetu, mgeni rasmi, tufanye maridhiano, tuulizane, yule anayetaka kuandamana ni kwamba tu hana akili au ana kitu anasema? Basi tukisikilize. Kama kuna haki haikufanyika mahali, basi tuitende. Amani haitokei tu, inatafutwa.
Mheshimiwa Mwenyekiti wetu Jumuiya ya Maridhiano na Amani, naomba nitoe shukrani za dhati kwa mkuu wa mkoa wetu wa Arusha ambaye ndiye mgeni rasmi siku ya leo. Lakini naomba mwenyekiti taifa nikuhakikishie kwamba mkuu wa mkoa wa Arusha Mheshimiwa John Mongella na wasaidizi wake wote, nikimaanisha na wakuu wa wilaya katika mkoa wa Arusha, zaidi tu ya kwamba Mheshimiwa John Mongella ni mlezi wa Jumuiya ya Maridhiano na Amani mkoa wa Arusha, lakini ofisi yake imekuwa ikitoa ushirikiano wote unaohitajika na viongozi wa dini kuhakikisha wanatekeleza makusudio yao ya ibada na masuala ya amani.
Kwa maana hiyo basi, sisi kama CRDB tumeguswa, tumefika hapa na tumechangia katika zoezi zima la uchangiaji damu kwa ajili ya kunusuru maisha ya Watanzania. Damu ambayo itachangiwa leo hapa itamsaidia kila mmoja wetu hapa, kwa sababu afya zetu ni Mwenyezi Mungu peke yake ndiye anayejua lini utapata ajali, lini utahitaji damu, lini utahitaji ndugu yako atahitaji damu. Kwa maana hiyo basi, benki ya CRDB Imeona ni umuhimu mkubwa sana wa kuchangia damu hii siku ya leo kwa kupitia wakazi wa mkoa wa Arusha.
Amani na upendo vitawale Tanzania, viongozi na wote wakao ndani yake. Amani na upendo vitawale Tanzania. Ee Baba Mungu, wewe Mungu wetu, ibariki nchi yetu Tanzania. Ee Baba Mungu, wewe Mungu wetu,